Mtihani huu wako ulikuwa rahisi sana. Sijui kwa nini hakuna mtu alipata 100%. Sielewi. Kwa sababu ulikuwa rahisi sana. Swali la kwanza, andika aina mbili kuu za sauti za Kiswahili. Kwa hivyo kwanza kuna irabu na pili nilikwambia kuna konsonanti. Swali la pili, eleza tofauti baina ya makundi hayo mawili ya sauti. Kwa hivyo irabu hutamkwa kwa ulaini na konsonanti hutamkwa kwa kubanwa kwa hewa katika ala za sauti, si ndio? Au unasema irabu vile tuliandika irabu hutamkwa kwa kufanya nini? Kwa hewa kufululiza kutoka mapafuni, si ndio? Bila kubanwa mahali popote. Lakini kwa sasa kuwa unasema hutamkwa kwa ulaini na konsonanti hutamkwa kwa hewa kubanwa katika ala za sauti. Eleza maana ya ala za sauti. Kwa hivyo ala za sauti ni sehemu za kinywa zinazotumika katika utamkaji wa sauti. Kwa hivyo sehemu za kinywa ambazo zinatumika katika utamkaji ndio zinaitwa nini? Ala za sauti. Toa mifano miwili ya ala za sauti. Kuna meno na kuna ufizi. Hizo ni ala tuli, zile zimetulia. Ala nyingine tuli ni gani? Kaakaa, si ndio? Kaakaa ngumu, kaakaa laini. Tulisema kaakaa ngumu ndio inakuja ya kwanza ama ni kaakaa laini? Kisha ala sogezi ni zipi? Zile zinasogea sogea. Kwa mfano nini? Mdomo, si ndio? Ulimi. Nambari ya tano, jaza mapengo katika jedwali hili la ulimi. Wengi walipata, walifanya marudio vizuri. Kwa hivyo upande wa kushoto pale ni E kisha E, kuna A na kuna O na U, si ndio? Na tulichora huo mchoro na nilikuwa nimekwambia urudie vizuri. Kuna wale walikuwa tayari washarudia. Swali la sita, onyesha shada ilipo katika maneno haya. Tia. Unaweka shada hapo. Nilikwambia shada inawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Si nini silabi ya kwanza? Hii ni ya pili. Neno hili ukiangalia lina silabi ngapi? T, A, si ndio? Kwa hivyo ya pili unaweka pale juu nini? Ritifaa. Hivyo. Neno kama kitabu, silabi ya kwanza kutoka mwisho ni bu, ya pili kutoka mwisho ni ta. Kwa hivyo unaweka hapa kabla ya ta hapo. Ingekuwa umepewa pia kalamu, ungesema mu ndio silabi ya kwanza, la ndio silabi ya pili, kisha unaweka hapa kabla ya la, si ndio? Ndivyo ulikuwa umefunzwa. Kwa hivyo ilikuwa rahisi. Tofautisha sauti guna na sauti siguna. Kwa hivyo sauti guna zinatikisa nyuzi za sauti, si ndio? Aha. Na siguna hazitikisi nyuzi za sauti. Andika mifano miwili ya sauti za nazali au zinaitwa ving'ong'o. Na tulisema hapa nazali au ving'ong'o, tukasema ukitamka unasikia ni kama hewa inatoka kwenye nini? Mapua, si ndio? Ma, na, nya, nga, si ndio? Na hapa watu wengi sana walikuwa na bashiri bashiri, yani guesswork. Nilikwambia tofauti ya sauti na herufi ni sauti lazima uziekee wapi? Uzieke ndani ya mshazari. Angalia kama uliweka ndani ya mshazari. Angalia vizuri nya. Unaweka ndani ya mshazari. Swali la tisa, onyesha silabi za maneno yafuatayo. Kuna watu hawakuona silabi. Ni rahisi sana. Bwana ina silabi ngapi? Bwana mbili, si ndio? Aya, taifa, ta, i, fa ngapi? Tatu. Na kuna watu hata waliniandikia idadi. Wale ambao wanasoma walifanya vizuri sana. Swali la 10, Tambua na ueleze matumizi ya alama ya ritifaa katika sentensi hii. Kwa hivyo unatambua mahali ritifaa iko, kisha unasema imetumiwa kuonyesha nini. Kwa hivyo mimi nina uhakika tafaulu mtihani. Sasa unaonyesha si ritifaa iko katika neno, unaonyesha pale katika chini kwa kupigia mstari ta, si ndio? Katika tafaulu. Si unaona pale ritifaa? Unaonyesha pale. Kwanza lazima uonyeshe. Kwa hivyo utaandika lile neno tafaulu hivyo na uweke ritifaa pale juu hivyo. Pili, alafu sasa utaonyesha hiyo ndio ritifaa, hii ndio ritifaa. Kisha pili utaonyesha kuwa imetumika kufanya nini? Kufupisha, si ndio? Au ukisema kuwa kuna herufi imeachwa bado nakupa. Au kuna herufi iliyodondolewa nakupa tu. Kwa hivyo kuonyesha tu ritifaa ndio hii hapa, nilikuwa nakupa nusu. Ukisema ni kufupisha au kusema kuna herufi ambayo imeondolewa pale au imedondolewa, nakupa alama moja. Tambua ngeli za nomino zifuatazo. Kwanza nilikwambia wakati unaandika ngeli lazima uandike kwa herufi kubwa. Angalia kama umeandika kwa herufi kubwa. Uzi uko ngeli ya uzi. Maji, maji yamemwagika ya, si ndio? Au hata ukitaka ya ya, lakini vizuri useme ya. Kiroboto awa, kwa sababu ni wadudu. Sukari i, si ndio? Lugha ni nini? Na lugha tuliandika, si tuliandika? Tukasema lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na jamii ya watu kuwasiliana. Na nilikwambia tu hata ukisema ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa katika mawasiliano unapata tu. Na watu hawakukumbuka. 13, tambua kiimbo katika sentensi zifuatazo. Tulisema kiimbo ni nini? Kupanda na kushuka kwa nini? Na dhima yake huweza kuonyesha kama sentensi ni swali, ni taarifa, ni ombi, si ndio? Kwa hivyo hapa nilikuwa nataka ukisema pale tambua kiimbo katika sentensi, kuna faida gani kusoma Kiswahili? Si unaona kuna kiulizi? Kwa hivyo hiyo ni swali. Si unasema ni swali? Haya, pili, la haula, amepigwa kabari na wahuni. Ni nini hiyo? Mshangao. Au tatu, acha ujinga. Dharau. Rahisi kabisa. Kisha funga kinywa chako. Amri. 14, tambua aina za maneno katika sentensi zifuatazo. Yeye huongea kitoto. Si wakati tulikuwa tunatambua, si ni kubainisha. Kwa hivyo yeye ni kiwakilishi, unaandika wa pale chini, si ndio? Huongea ni kitenzi, unaweka ta. Kitoto ni kielezi, unaweka a. Kama kwa mfano pia ukiandika Juma, kuna watu hata walikuwa wamesahau zile herufi, na hata shule ya msingi ulikuwa umefunzwa. Juma alijificha kitoto, ha? Alijificha wa nini? Kwa hapa. Kwa hivyo hapa chini ulikuwa unapaswa kuandika na, kwa maana ya nomino, si ndio? Unaonyesha hii ni nomino. Alijificha ni kitenzi. Hapa ni nini? Kielezi. Kuna watu walikuwa wamesahau zile herufi. Sahihisha sentensi hizi. Nilishangaa watu, yani umeanza kuzungumza sheng ama ni nini? Kwa sababu kama huoni makosa ya hizo sentensi ulikuwa umepewa, hapo kuna shida. Hii ni mtu, hii mtu ni mkora. Kuna watu hawakuona shida. Huyu mtu ni
Mkora.
zile ni mbuzi za nani? Ni wale ni mifugo. Cha, tufungulie hii mlango. Kuna watu walikuwa wanasema hakuna makosa. Sasa wewe, huo mtihani ulikuwa rahisi. Watu wakanishangaza.